Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tunaenda kuangalia mambo matatu ambayo Mungu anayachukia sana ila tunayafanya bila kujua. Mambo matatu ambayo Mungu anayachukia sana na ameyaelekeza kwenye maandiko matakatifu ila wengi hatujui, ndio maana tunamchukiza Mungu. Kusoma kitabu cha Yohana 1 sura ile ya pili mstari wa 15 mpaka 17, Mungu anatuonya juu ya masuala ya tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Kwa hiyo haya mambo matatu, rafiki yangu, kama ulikuwa nayo au yanakutesa au yanakuongoza au bado umeyapa nafasi kwenye maisha yako, jua ni kitu ambacho kinamchukiza Mungu na unahitaji uchukue hatua, ubadilike ili neema ya Mungu iwe upande wako. Cha kwanza ni tamaa ya mwili. Mwili wako umeufanya kama uwanja wa kutamani. Labda unatamani watu, unatamani tendo la ndoa na wanawake wengine, unatamani kufanya zinaa, unatamani kuua, unatamani kuiba, unatamani kusengenya, unatamani kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu kupitia mwili wako. Kumbuka mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 18 mpaka 20 anakuambiaje? Usimhuzunishe Roho Mtakatifu, kwani mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuache dhambi, tuache uasherati, tuache mambo mabaya yasiyompendeza Mungu. Lakini pia maandiko yanasema hivi kwamba afanyaye dhambi hufanya juu ya mwili wake, hufanya nje ya mwili wake, lakini afanyaye zinaa anafanya dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Lakini kitu cha pili ni tamaa ya macho. Tumekuwa ni watu wa kutamani mali za watu wengine, tumekuwa ni watu wa kutamani watu tuwaone wakianguka wenzetu, tumekuwa ni watu ambao tunakuwa na kinyongo, kisasi, kiburi, majivuno. Tumekuwa ni watu ambao macho yetu yanatamani na kunuia mambo ambayo muda mwingine tunakufuru Mungu. Lakini tukiweza kulimiti macho yetu, mambo gani tunayaangalia, mambo gani tunayapa attention, Mungu atatusaidia. Ndio maana Yesu akasema kwamba jicho moja likitaka kukunyima kuja kupata ufalme wa mbinguni, bora uling'oe uingie mbinguni na chongo kuliko kwenda na macho mawili lakini ukaishia jehanamu. Lakini kitu cha tatu ni kiburi cha uzima. Kuna watu wengi leo hatumshukuru Mungu kwa uzima, kwa afya, kwa uhai. Tunaamuka tunahisi akili yetu ndio imetufanikisha, tunahisi vyakula tunavyokula, tunahisi labda nyumba tulizonazo, tunahisi magari tulionayo ndio yanayotupa neema, yanayotupa uwezo, yanayotupa ushindi. Lakini hayo yote Mungu anakuambia hivi kwamba yote ya dunia ni ubatili, kwani tusipomshukuru Mungu kwa mali zetu, ina maana mwisho wa mwisho zile zitakuwa ni chanzo cha kutuangamiza. Nasema hayo kwa sababu gani? Hemu angalia, kuna tajiri mmoja alizalisha mambo mengi, mali nyingi, akajiwekea akiba. Sasa akasema sasa ni muda wangu wa kula na kustarehe. Siku hiyo hiyo malaika wa Bwana akamtokea na kumwambia, sasa roho yako inahitajika. Kwa wakati mwingine huwa tunakuwa na kiburi cha uzima, tunahisi akili zetu ndo zimetufanikisha, tunahisi mawazo yetu ndo yametufanikisha, tunahisi sisi ndo tumejifanikisha kwa nguvu zetu. Lakini Mungu anasema kwamba msije mkasema nyie nguvu yenu ndo imetajirisha, bali mtukuzeni Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayetoa nguvu ya kupata utajiri. Kwa mimi leo nataka nikwambie, acha kutembea kwa kiburi cha uzima. Acha kujiona kwamba hauhitaji msaada wa Mungu. Acha kujiona kwamba wewe una uwezo na haustahili msaada. Kuna watu wengi leo wanatembea vifua mbele, wanajitukuza, wanahisi wao ni bora zaidi ya watu wengine, wanakuwa na kiburi cha uzima. Kumbuka hapa duniani wewe ni kama makapi tu, wewe ni udongo tu. Ipo siku utayeyuka na utapachikwa kaburini. Lazima ifikie hatua, rudi kwenye misingi ya imani, rudi kwenye misingi ya kumtukuza Mungu, rudi kwenye misingi ya kumwamini na kutegemea nguvu yake na utukufu wake. Maisha yako duniani ni kama majani ya kondeni, leo upo, kesho unanyauka. Maisha yako hapa duniani ni kama makapi, leo upo, unaweza upeperushwe na upepo muda wote. Maisha yako hapa duniani haujui hata idadi ya nywele zako. Maisha yako hapa duniani hujui ni lini utaondoka. Kwa sababu hiyo basi, andaa, tengeneza njia zako Bwana wangu.
Rafiki yangu, kipenzi changu, anza kubadilika, anza kumwamini Yesu, anza kutembea na Yesu, anza kuishi katika Yesu Kristo bila kujali wewe ni dini gani, unaamini nini. Rudi umwamini Yesu ili maisha yako yawe salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, usiache kulike, kushare, kucomment, lakini pia usiache kujitoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia nikukumbushe tuna vitabu ambavyo vimesaidia mamilioni ya watumishi na mamilioni ya waumini. Leo ukichukua vitabu vyetu ukaanza kuvitumia, utafunguliwa, utabarikiwa, utainuliwa, utaanza kuona mambo ya siri usiyoyajua, na neema ya Mungu itakufunika na Roho wa Mungu atakujaa na kukutangulia kila mahali. Mungu akupe neema isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.